Ebana, mziki wa sasa hivi umekuwa kama tamaduni. Msanii anaposafiri kuelekea nchi za wenzetu, basi anajaribu kubadilisha ladha ya mziki wake. Kwa sasa hivi Harmonize amesafiri kuelekea huko Los Angeles, California, ambako kwa muda huu ndo anatarajiwa kufanya show yake ya muda wa tarehe 13 ya mwezi huu. Ebana, kama ulikuwa utambui kabisa, sasa hivi Harmonize anatengeneza nyimbo nyingine huko nchini California na maproducer wa nchi hiyo. Sasa hivi Single Again inakimbiza viewers milioni 7 ndani ya mwezi mmoja. Kama ulikuwa hujui kwamba Single Again inakimbiza viewers milioni 7, basi kama ukijua kabisa. Lakini Harmonize amekuwa akijivunia kwamba kwa hii next drop ya mwaka huu inaweza ikaenda kufanya akatembea kifua mbele yeye na Bruce Melodie ambaye ni kijana kutoka Rwanda. Kama ulikuwa utambui kabisa kwamba Harmonize kwa muda huu anategemea kufanya show nyingi sana huko nchini, nchi za wenzetu, especially huko Marekani, lakini pia anatarajiwa kwenda Australia. Australia baada ya kutangaza katika ukurasa wake wa Instagram, bana, nitakuwepo Australia June, yani mwezi wa sita, ndipo atakapo kwenda kutumbuiza katika viwanja vya huko Australia. Hii inaonyesha kwamba atakosa muda mwingi sana kukaa na producer wake aliyoko huko Bongo. Kama ulikuwa utambui, Harmonize kwenye nyimbo yake itakayotoka tarehe 12, basi alikuwa arrested na polisi wa Zanzibar kwa kuwa alikuwa anakiuka tamaduni za nchi hiyo, baada ya kwenda kushuti video kipindi cha Ramadhan, na baada ya hapo kilichofuata basi kilikuwa ni history, na akaenda kulipa baadhi ya faini alizokuwa anatakiwa alipe huko nchini Zanzibar. Kama ulikuwa utambui, basi faini alizolipa huko nchini Zanzibar ni la Baraza la Sanaa la Zanzibar, na yaliyoongeleka basi baada ya hapo yakakwisha. Basi kwa sasa hivi Single Again kwa Harmonize inaenda kumtambulisha mataifa na mataifa. Basi ameambia mashabiki zake basi wasubiri kwa remix ambayo itafanyika muda sio mrefu. Bana, sitakuwa na la ziada. Bye bye for now. Harmonize News.